Kwa jina naitwa Queen Emmanuel, nina changamoto na mume wangu. Ni kuambulia kupigwa na kudhalilika. Nikienda kutafuta msaada, msaada sipati. Jana juzi nikapata tena matumizi soko kuu, akanipiga na kuniniga. Nikaenda akanipiga.
Amekupiga, basi usipate shida. Nimekuelewa mama. Subiri, subiri, subiri. Jambo la kwanza, umezaa naye watoto wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Siku nyingine akikupiga toa taarifa polisi.
Nishazunguka baba.
Subiri, usipate shida, nisikilize kwanza. Utoe taarifa wapi? Polisi. Watu wa ustawi wa jamii wako wapi?
Kilichotokea
Unafanya shughuli gani? Subiri kwanza.
nilikuwa nafanya tu biashara, nimekata mtaji, hata hela
Nani amekata nani? Wewe mtaji umekufa au amekata mume?
mtaji umekufa kwa kuhudumia watoto.
Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini?
Nauzaga matunda mitaani.
Matunda. Ehe, endelea sasa. Unataka tukusaidie nini?
Kilichotokea jana nilienda mahakamani, mahakama ya mwanzo. Nikaenda kueleza, wakanipa hii barua, wakamuita, akawa amegoma. Baadaye nikapewa mtu wa mahakama, tukamfuata, tukamleta. Alipokuja akaambiwa na hakimu atafute hela matumizi anipe na chakula ninunulie. Akamkaba hakimu, akaenda kununua mchele kilo 1 na viazi. Basi baadaye nikalalamika, sina mkaa, sina mafuta, na tunaishi naye nyumbani, lakini kutoa toi, ukimwambia matumizi anakukimbia.
Yaani mnaishi nyumba moja? Kwa hiyo mnalala pamoja?
Ndio mimi ndo kuhangaika na watoto. Kilichotokea
Endelea tu mama.
tukaambiwa leo, tukaenda mahakamani. Yaani mimi sina msaidizi, mimi ni mnyonge. Yeye mwenzangu ana wasaidizi. Akaja Dasi, mimi simjui, sikujua kama ni Dasi, akawa ananigandamiza mimi tu. Ninachokiongea leo Dasi ananigandamiza. Akaamua akasema huyu mtu ni mgonjwa, mimi naweza akanihudumia na kipato chake ni kidogo. Mpiga debe pale stendi pale.
Haya, sasa tusipate shida.
Kilichotokea
Ngoja bwana, subiri. Kwa mpole. Katibu tawala wa wilaya yupo?
Ya midi kama nani? Si Chale alikuwa amekaa pale.
Hii kesi ya huyu mama unaifahamu vizuri, sio? Mama amesema Dasi, Dasi, Dasi. Sasa mimi najua Dasi ni mtu makini kidogo. Unaifahamu hii kesi ya huyu mama? Sio, basi uliyemtaja umechanganya.
hakimu mwenyewe toka niambia ni Dasi, ni mtu mkubwa.
Sio Dasi sasa uliyekuwa naye. Dasi ndo huyu. Umemwona Dasi? Huyo uliyemuona yeye atakuwa labda rasi. Sasa nisikilize. Wewe unataka tukusaidie nini?
Sina hela ya chakula.
Mpe maiki.
Sina hela ya chakula wala hela ya mtaji. Watoto tunashinda na njaa, wote wananitegemea mimi.
Yeye anakula wapi?
Yaani yeye pesa anapata stendi, analewa tu, aenda kununua pombe za 2000 namshuhudia anakula. Lakini mimi kuleta matumizi ninasingiziwa, nikienda stendi namfanyia fujo, Dasi ananigandamiza,
Haya, sasa tusikilizane. Na nyie mnisikilize wote kwa faida ya wote.
watoto wananitegemea.
Dada akakae na mme wako, na mimi nitakusaidia. Nitaongea na viongozi wa serikali, afisa ustawi, mtafute huyu bwana, huyu msela wa stendi, kaa naye, hakikisha unawapatanisha na mke wake. Na Mheshimiwa DC ni mwanasheria. Hii migogoro, huyu kaka Mtatiro huyu Julius kila siku anaandika article kule mitandaoni, tunakusoma kaka, article zako, mgogoro huu watu waungane hapa, ndoa iimarike na watoto waanze kupata nini? Matumizi. Sawa dada yangu, na wewe nikufundishe kitu, jifanye mjinga. Ukiwa unalitafuta jambo lako usipandishe mabega wala sauti. Mwambie baba, nisamee, tuishi. Mimi najua unampenda, uongo kweli? Unampenda ndio. Ndio maana unaenda mpaka stendi. Ni uchungu. Unajua kina mama wakipenda uchungu ule inabidi namfuata huko huko, acha anipige tu mimi anivunje.
Kina mama oye. Sasa mkuu wa wilaya atakusaidia kakaangu Mtatiro, afisa ustawi pamoja na dasi wetu wataungana, na nakuongezea mtu mwingine muhimu, huyu mwenezi wa CCM wa mkoa, naye ataungana kwenye timu ya maridhiano ili stendi na mama mambo yawe mazuri. Sawa? Na mimi ninakupa hii milioni 1 ya mtaji sasa. Sawa? Mchukue mama pale uende ukafanye biashara. CCM oye! Kwa hiyo hilo jambo si limeisha jamani? Watoto hapo wanakula mwezi mzima, uongo kweli? Aya, patana na msela wangu sasa, patana naye. Na mkisha patana ongeza na watoto. Mungu akubariki. Katibu tawala, nafikiri tumemaliza, tuendelee naye, mchukue taarifa na wasaidizi wangu mpate taarifa za mama. Ile njoo hapa, panda hapa, mkuu wa mkoa njoo mkabidhi bwana. Ndio, usipige magoti ba utatuzi. Hamna magoti.
Nimekuomba umenijibu kwa kweli.
Baba amekujibu, Yesu wa Elia, sawa.
Nimekuomba baba, nimelia. Mungu umenijibu.
Aya, mama anakuongeza hapo na hapo. Aya, Mungu awabariki. Sawa mbarikiwe sana. Aya, na mbunge naye alete hela hapa kidogo. Mheshimiwa Mwanahamisi, leta hapa kidogo fungu hapa. Mbunge Cherehani, naomba ulete hapa kidogo, na wabunge wote mlioko hapo mje hapa. Waheshimiwa wabunge hawapo, kina Santieli Kirumba, kina Cherehani dada yangu pale, mje hapa. Mneki wa mkoa, karibu bwana, tuje tuchange na mwenyekiti wa mkoa hapa na wa wilaya, tupate baraka hizi. Mimi sitaki kupata baraka peke yangu, nataka hizi baraka tupate wengi. Ndio.
Mungu leo amenijibu.
Wote wanakuchangia mama. Mumhesabilie sasa mheshimiwa. Muhesabilieni. Zote muhesabie. Wote wamemchangia hapa. Aya, nenda pale kwa mkuu wa mkoa sasa muhesabie, na mbunge Santieli amekuja, wote wamekuja. Haya, na Mungu awabariki. Mumhesabie. Cherehani ameshatoa tayari. Cherehani ya kushona matatizo. Asante, ubarikiwe mbunge Cherehani, safi kabisa. Hivyo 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 hivyo. Haya, nenda kule sasa. CCM oye. Sasa
Changamoto yangu ni mtendaji wa Nelegani aliyenigushia saini yangu akidai nimekopa kwa mtu milioni 5 na akatumia muhuri wa serikali ambavyo sijafanya, na hii karatasi sijaipitia mimi mikononi mwangu, na mpaka hivyo kupelekwa mahakamani mimi nikaambiwa nilipe kwa huyu mtu milioni 5, na wakati hii sahihi sio ya kwangu.
haya, subiri. Huyo mtendaji wa wapi, kata gani?
Nelegani Kizumbi.
Hiyo kata iko mjini hapa?
Hapana, Nelegani.
Iko mjini? Haya, mtendaji huyo wa kata, mkurugenzi na mhitaji, tujiridhishe. Atafutwe huyo mtendaji popote alipo, kabla sijamaliza mkutano awe amefika. Mama subiri, atakuja mhusika mwenyewe hapa. Mpe baba hapo aendelee.
Jacobo Mshingisha, ni mkazi wa Shinyanga na mzaliwa wa Shinyanga hapa. Nimefanya kazi katika kampuni ya Sana Games.
Inaitwa?
Sana Games iko hapa Shinyanga mjini karibu na benki ya NMB Manonga. Nimefanya kazi toka mwaka 2019 hadi mwaka 2024 ambao ni tarehe 28 mwezi wa 6. Ni baada ya hapo tajiri yangu tuliingia naye mkataba, maana nilikuwa nasimamia shamba la msitu, miti ya mitiki pamoja na ufugaji mbuzi na nguruwe kama msimamizi mkuu. Mshahara wangu ulikuwa ni shilingi 300,000. Tulikubaliana na tajiri yangu ambapo kila mwezi nitakuwa nachukua 200,000, 100,000 aitunze ili nitakapokuja kuacha kazi baada ya hapo anipatie fedha yangu. Baada ya kufika tarehe 25 mwezi wa 5 niliomba kujihuzuru kazi ili niende nikapambane na familia yangu. Tajiri akaanza kuingiza maneno mengi, akaleta mwenyekiti wa mtaa, akaleta mwenyekiti wa kijiji, akaleta mwenyekiti na mtendaji wa kijiji.
Baada ya hapo wakaeleza mambo yao, wakaanza kuingiza habari ya kupoteza vitu saiti. Lakini toka 2019 mpaka 2024 palikuwa hakuna changamoto upotevu. Baada ya kuomba haki yangu, yakaingizwa mambo ya kuibiwa pale saiti. Nimetembea nikaja mpaka ofisi ya mkuu wa wilaya. Nikamkuta mkuu wa wilaya hayupo, nikakutana na katibu tawala. Katibu tawala akapiga simu, ambao ni mwaka jana mwezi wa 5, akapiga simu kwa mtendaji wangu wa kata ambaye ni Monica. Baada ya kumpigia mtendaji wa kata, nikaenda pale ofisini nikatoa maelekezo yangu, nikarudishwa katika ofisi ya mtendaji wa kijiji tena. Tajiri akaja mara ya kwanza, mara ya pili akadai yuko India. Alivyodai yupo India, nikaambiwa nisubirie mpaka mwezi wa 7. Mwezi wa 7 ikafika, nikamuuliza mtendaji wa kijiji, akaniambia subiria, ambaye unayemtafuta hayupo mpaka atoke nje. Nikavumilia mpaka mwezi wa 8. Mwezi wa 8 nimeenda ofisi ya mtendaji wa kijiji, nikaletewa mpaka wakili ambaye ni mwanasheria wa tajiri yangu. Nikaanza kubananishwa kulipa milioni 15, ingali mimi ninadai milioni 7 na laki mbili, ambayo ni laki moja moja yangu ilikuwa ikikatwa kila mwisho wa mwezi. Takriban ndani ya miaka 6 ninadai milioni 7 na laki mbili. Baada ya hapo nikaomba barua kuhamisha kesi yangu kwenda ofisi ya mtendaji wa kata. Nikaambiwa siwezi kuipangia ofisi utaratibu, hata wao wana uwezo wa kuitatua kesi yangu. Baada ya hapo nikapangiwa mwezi wa 9. Nimeenda mwezi wa 9, tajiri anasema tukae chini tukubaliane na ofisi ambaye ni mtendaji wa kata na mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa mtaa. Nikaambiwa nilipwe 200,000. Nikaikataa, nikaiforce ofisi iniandikie barua niende ofisi ya mtendaji wa kata. Nimeenda ofisi ya mtendaji wa kata, mtuhumiwa akawa anampangia mtendaji wa kata kwamba ninapoteza muda wao, na mimi nilikuwa ninafanya kazi kwa ajili ya kuipambania familia yangu. Ni baba wa watoto watatu na mama mmoja. Mpaka leo mheshimiwa, sijalipwa chochote, kesi yangu haijasikilizwa. Nimekuja idara ya kazi nikajaza fomu. Baada ya kujaza fomu nikaambiwa niende kwa wakili, kuna vitu vingine vinatakiwa kwenda kulipiwa mahakamani viletwe viwekwe, sijui ni stika gani. Baada ya kwenda pale nikaomba 40,000, ambapo ni ofisi iko mkono wa kushoto ukiwa unatoka ofisi ya idara ya kazi. Nikaambiwa nitoe 40,000, ambayo 40,000 kwa siku mimi familia yangu inanitegemea itumie shilingi 4,000 kwa siku, na 40,000 sina. Kesi yangu ikawa imepotea hivyo, mwenye kimtumishi, mpaka muda huu sijalipwa chochote, na familia yangu inatarajia ile fedha ili iendeleze kipato cha familia na watoto wangu wasome. Mpaka leo watoto wangu ukienda kuangalia, mzee, watoto wangu wanavaa, mtoto wa kiume anavaa kaptula iliyochanika kama sketi, kwa sababu kipato changu nimedhulumiwa.
Haya, sawa. Ni kata gani ulienda?
Ni kata ya Samuye, jimbo la Itwangi, iliko vijijini Shina Blandi.
Hapa mjini au vijijini? Lakini DC mmoja eti. Mheshimiwa Mtatiro, tena uzuri wewe ni mwanasheria bwana. Si umesikiliza jambo la kijana hapa? Ninaomba ili nimkabidhi mkuu wa wilaya.
Mheshimiwa Mwenezi, nalipokea na kwa bahati mbaya kijana alikuwa hajakutana na mimi na tumeendesha kliniki kadhaa za kero. Hata tarehe 26 tulikuwa tuna kliniki nyingine ya kupambana na mambo haya haya. Kwa hiyo wacha nilichukue niliweke mikononi mwangu, alafu tuweze kuhakikisha kwamba kijana anatafuta haki yake.
Sawa. Sawa.
Hizo porojo za kwenda maeneo mbalimbali haziwezi kusaidia kama haki ni yake.
Atapata.
Nadhani mimi na kamanda wa TAKUKURU na OCD tunatosha kabisa kuchakata hilo swala. Tuna uzoefu na masuala kama haya.
Si umeelewa hapo ndugu yangu? Sasa nenda kwa DC uchukue na namba yake. Haki yako utapewa. Hamna mtu anayefanya kazi ya bure duniani hapa. Na kuna matajiri wana viburi sana. Na kuna baadhi ya watumishi wetu wakishaona mtu ana hela wanaingia upofu. Hii tutaikomesha, subirini. Tuendelee hapo.
Oe. Kwa majina naitwa Rosemary Pastori, mkazi wa Mwamara Ndara. Ni mama wa watoto wanne. Changamoto yangu, binti yangu wa kwanza amemaliza form 6, amefaulu kwenda chuo UDOM, lakini sina uwezo wa kumsomesha. Hawa wa chini wenyewe wananitegemea, mimi ndo mama ndo baba.
Baba zao wako wapi?
Au baba yao? Ni baba yao au baba zao?
Baba yao ni mlemavu.
Yupo wapi?
Yupo hapo Ndala.
Ndala, unaishi naye? Una uhakika?
Na uhakika.
Mtoto wako alomaliza form 6 yuko wapi sasa hivi?
Yupo nyumbani.
Wanabidi waripoti lini shule?
Alikuwa alipoti mwaka jana, nikakosa hela ya
Nafasi bado ipo chuo?
Ipo.
Haya basi mimi nitakusomeshea mtoto wako.
Asante baba.
Sawa. Nenda pale kwa msaidizi wangu pale ili tulimalize tu hilo jambo dogo, sio jambo kubwa. Haya, mpe anayefuata hapo. Karibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
Kwa majina naitwa Modesta Matias. Nipo chini yako mheshimiwa.
Hapana, haupo chini yangu. Endelea tu kwa utaratibu wa kawaida.
Mimi nina changamoto hii. Japokuwa umesema kwamba wenye migogoro ya ndoa tusiongee.
Naona mgogoro wa ndoa. Karibu.
Mimi nina ugomvi na mume wangu, lakini tumetengana.
Ndio.
Ina maana hapo sipo, amenifukuza, anasema kwamba hapo ni eneo la baba yake.
Ndio.
Mimi sina eneo la kuishi.
Mlifunga ndoa?
Tulifunga ndoa hii.
Mlifunga ndoa.
Ndio. Sasa tumeenda, akawa amenipa eneo. Eneo kumbe lina mgogoro. Mgogoro mwenyewe.
Wala usilie, kuwa mpole, kuwa na amani kabisa. Mwanasheria wa halmashauri yupo hapa?
Subiri, subiri nani? Subiri.
Mwanasheria wa halmashauri yuko wapi? Unazijua sheria mjomba? Wewe ni mwanasheria au sio mwanasheria?
Mheshimiwa, Nipo kwa niaba yake mheshimiwa.
Kwa niaba yake naomba mpe mwenye sheria zake. Haya mambo mengine. Sasa mama, mimi naomba tusiliongee jambo lako kwenye kadamnasi, sawa? Wala usipate shida, wewe niamini tu mtoto wako. Kuwa na amani sana. Huyu mkuu wa wilaya ni mwanasheria, sawa? Atalisimamia, nasikia mama? Atalisimamia.
Mheshimiwa Mwenezi, hili jambo amelifikisha tarehe 26 kwenye kliniki ya Kero, na sisi juzi tulikuwa tuna kikao kazi.
Ndio. Okay. Ndio.
Nimeshapanga vikosi vyangu vya wanasheria na maafisa ardhi na kila kitu.
Ndio.
Wanaingia site kuanzia Jumatatu. Kwa hiyo mama atulize munkari, tunaenda kumhudumia kwa sababu ameshawasilisha jambo lake kwetu.
Sawa. Mama, umemwelewa DC? Na nenda pale kwa msaidizi wangu, chukua na namba yangu ili uwe na amani zaidi basi.
Asante mheshimiwa. Kwa jina naitwa Georgina John. Kupitia mkutano huu nimefurahi sana. Na kuomba mheshimiwa, kero yangu ya kwanza. Ingawaje nina kero mbili nitaziongea haraka haraka. Kero ya kwanza, mimi nina kesi ina muda wa miaka 9, tunaenda mwaka wa 10.
Ipo mahakamani.
Iko mahakamani ilishaisha, isipokuwa nilivyokabidhiwa madalali kunikabidhi, wanakuwa wananipiga chenga na kunipa changamoto ambazo sina uwezo nao.
Kukukabidhi nini eneo?
Kunikabidhi eneo langu. Nilikabidhiwa dalali wa kwanza, bahati mbaya akafariki kipindi cha corona, marehemu Abdalla Subira. Wakati huo dalali nilikuwa nimejikwapua nikauza vimbuzi vyangu nikamlipa aje nikabidhi. Baada ya siku 4 zilizokuwa zimebaki mbele akafariki. Mahakama ikanikabidhi dalali mwingine wa pili. Akaniambia nimlipe 500,000. Ilibidi nilikuwa ng'ombe kamoja.
Shida ni nini? We niambie shida.
Kwa hiyo dalali huyo ananisumbua leo ni miaka 3 au 4.
Hataki kukabidhi eneo.
Hataki kunikabidhi. Mpaka sasa nikaambiwa niandike barua niipeleke kwa msajili.
Haya, usipate shida. Mheshimiwa Mtatiro, swala la sheria hili lingine.
La pili sijaongea.
Mwanasheria tunaye wa halmashauri na ni mkuu wa wilaya.
Nina kero ya
Hiyo ni ya Kishapu, kwa Kishapu yule.
Mheshimiwa Mwenezi,
Ndio.
nadhani mama sijui tulichati jana ama tulizungumza kwa simu? Tulizungumza kwa simu.
Mliongea kumbe.
Alinipigia. Mi wananchi wana namba yangu ya simu.
Ndio.
Na nadhani nilimjulisha kwamba hilo ni kati ya mambo ambayo yanayounganisha kwenye mpango wa kazi wetu. Lakini niseme tu kwa kifupi kwamba kama hakuna kipingamizi chochote katika hilo shauri na yeye ndiyo mshinda tuzo na kwamba hakabidhiwi kwa kadi ambavyo kama imeelekeza, maana yake ni kwamba Comrade Mwenezi, hilo ni jambo ambalo liko ndani ya uwezo wetu. Na mambo ya namna hii ambayo yalikuwa pending, nadhani yeye ni mwananchi wa tatu.
Asante. Sawa.
Kuna mmoja ana kesi pale Ibinzamata, mshinda tuzo ameshinda, alafu anazungushwa zungushwa. Ninapanga nadhani kuanzia wiki ijayo Nitafanya hiyo operation ya kuhakikisha kuna wananchi kama watatu ambao wanapaswa wakabidhiwe mali mbalimbali kwa sababu wameshinda tuzo na mahakama zote zimeshasema hivyo na hakuna rufaa mahali popote.
Sawa.
Kwa hiyo hatuwezi tukachelewesha kazi ya muhimili wa mahakama. Labda nitekeleze.
Muhimu sana.
Haya, mwenezi, mimi kero yangu pale nyumbani na mtoto wa sikoseli anaishiwa damu mara kwa mara. Nimeuza mashamba, mimi nahitaji nisaidiwe bima ya kutibiwa yule mtoto anaishiwa na damu.
Unahitaji nini mama? Bima. Haya, DMO, bima ya shilingi ngapi ya huyo kijana wa sickle cell?
Alafu kile cha pili ana mtoto sasa, yule mtoto amemwachisha ziwa kunyonya. Sasa ile huduma ya mtoto, yupo pale nyumbani mgonjwa.
Babake yuko wapi? Babake wa binti yako naye mgonjwa?
Sio mgonjwa,
Aliyemzalisha binti yako yuko wapi?
hajulikani hata.
Sasa hayo ni matatizo mengine. Mpe DMO tushughulikie bima. Haya mengine mtajadiliana nyumbani.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, niseme kwa sasa hivi huyu mtoto tutampa kibali cha matibabu bure, huku tunashughulikia swala bima ya shilingi 150,000, huku tunaendelea
Bima ni shilingi ngapi? Hiyo 150,000 itakava huduma zake.
itakava huduma zote.
Haya, leo nitakupa hiyo 150,000 ya bima. Kuhusu mtoto huyo mdogo, baba atafutwe.